Ni Abdulkarim. Karibuni katika darasa hili. Leo tutajifunza kuhusu wakati uliopita. Sawa, wakati uliopita. Nitaandika hapa tena wakati uliopita. Sawa sawa. Kodenina, hujambo? Karibu sana. Uhali gani jamani? Uhali gani? Unaendeleaje? Unaendeleaje? Habari za huko? Karibu katika darasa hili. Mambo poa sana. Kila kitu kiko sawa hapa, ninamshukuru Mungu. Wewe unaendelea vipi? Ukoje? Sawa sawa. Basi karibu. Leo tutaanza kuzungumza kuhusu wakati uliopita. Li, sawa? Wakati uliopita li. The tense li for the past tense. First, we need to know how we use this li prefix. The prefix li, we conjugate with the personal pronouns prefix and the verb to make a sentence. Sawa? But the prefix for the personal pronouns, mimi, nitasema mimi, ni, wewe, u, yeye, a. If it's plural form, sisi, tu, nyinyi, m, and wao is wa. So let's have a sentence, kusoma. Let's have a verb kusoma, to read. Kusoma. We want to say in the past. Mimi nilisoma. Mimi nilisoma. I read. Mimi nilisoma. If it's you, wewe ulisoma. Wewe ulisoma. Yeye alisoma. Yeye alisoma. If it's plural, sisi tulisoma. Sisi tulisoma. Nyinyi mlisoma. Nyinyi mlisoma. Wao walisoma. Wao walisoma. You can either say walisoma or wao walisoma, nilisoma or mimi nilisoma. So it's just okay. Another verb we have, kupika. Kupika. The Swahili verb for to cook. Kupika. Kupika. Mimi nilipika pilau. Pilau. Mimi nilipika pilau. Wewe ulipika pilau. Yeye alipika pilau. Sawa? Alipika pilau. If it's plural form, then we'll say sisi tulipika pilau. Sisi tulipika pilau. Nyinyi mlipika pilau. Nyinyi mlipika pilau. If it's them, wao walipika pilau. Wao walipika pilau. Let's have another example here. Just exercise. You write in the comment section the verb kuandika. Kuandika in the past. How will I say I wrote in the past? Kuandika. Let's see. Kodenina, andika. Jaribu kuandika. Kodenina. Tutasema vipi? I wrote in the past. Sawa sawa. Niliandika. Vizuri sana. Niliandika. Niliandika. What about you wrote? You wrote. Wewe? Wewe? The verb kuandika. Wewe will be, let's see. Alessandra, karibu sana, karibu sana. Wewe itakuwa vipi? Unaweza kuandika, tusikie, tusome na tusikie, tuangalie. Wewe itakuwa vipi? Wewe. Kama bado Corina anaandika, tutaangalia kukanusha, to negate, to negate, sawa? To negate. For negation, mimi Nzuri sana Alessandra. Mimi niliandika, I wrote. If I want to say I didn't write, I'll say mimi sikuandika. The negation prefix is ku. Mimi sikuandika. Mimi sikuandika. Wewe hukuandika. Yeye hakuandika. Yeye hakuandika. Sisi hatukuandika. We did not write. Sisi hatukuandika. Nyinyi hamkuandika. Nyinyi hamkuandika. And wao will be hawakuandika. Hawakuandika. Let's try with kusoma, to read. Mimi nilisoma. Mimi nilisoma. I read. Mimi sikusoma. I didn't read. Mimi sikusoma. Wewe ulisoma. Wewe ulisoma. Wewe hukusoma. Yeye alisoma. Yeye hakusoma. For the plural will be sisi tulisoma, sisi hatukusoma. Sisi hatukusoma. Nyinyi mlisoma, nyinyi hamkusoma. Wao walisoma, wao hawakusoma. Let's try with kuandika, right? I didn't write. I didn't write will be mimi, mimi, negative form. Mimi itakuwa vipi? Andika kwenye sehemu ya maandishi. Mimi, I didn't write. In Swahili, how will I say this? Okay, let's wait, see. Vizuri sana, mimi sikuandika. Vizuri sana Kodenina. Mimi sikuandika. Mimi sikuandika. Wewe, how will wewe be? Wewe, wewe uliandika, kukanusha. Wewe, Kalistas, hujambo, karibu sana. Wewe, itakuwa vipi? Mimi sikuandika. Wewe itakuwa vipi? Tuandike. Kalistas, mimi niliandika. Wewe, you didn't write. How will you write this? How will you say? Mimi siandika. Mimi sikuandika. Mimi sikuandika. I didn't write. Mimi sikuandika. If it's siandiki, siandiki is for the present tense. I am writing. Ninaandika. Siandiki. I'm not writing. Vizuri, Kalistas anasema wewe hukuandika. Sawa sawa, vizuri. Wewe hukuandika. Yeye itakuwa vipi? Yeye. Mimi sikuandika, wewe hukuandika. Yeye, yeye itakuwa vipi? Andika, andika. Gabriel, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Itakuwa vipi? Yeye, yeye. Tuangalie hapa kidogo. Yeye. Sawa sawa. Bado anaandika yeye. Itakuwa vipi? Yeye. Sawa sawa, sawa sawa, tutaangalia hapa. Wewe hukuandika. Yeye hakuandika. Sawa, sasa itabidi tuseme yeye hakuandika. If it's we, sisi tuliandika, we wrote. Sisi hatukuandika. Hatukuandika. Nyinyi mliandika, nyinyi hamkuandika. Wao hawakuandika. Sawa? So this for this lesson today. In the next lesson, we'll learn about the future tense and the negation. In the previous lesson, we learned about the past, the present tense, but we didn't learn about the negation, but I wrote in the description section, so you can watch the previous video and learn. Kwaherini, kuwa na wakati mwema. Karibu.